Yes, mambo vipi?
Mambo poa rafiki yangu.
Mbona umepoa sana? Sio kawaida yako yani.
Mimi sijapoa, yani mimi hapa ni wa moto.
Umetoka kwa mganga nini?
Yani sio kwa mganga, yani kikosi kimenifurahisha.
Kivipi yani?
Yani kikosi cha Yanga kesho utashangaa. Yani kama atafika dakika 10 hajafungwa. Yani jambo ambalo sisi washabiki na wapenzi wa Yanga hatutolizia, manake kila mtu ana hamu ya ile mechi.
Umetoka kuangalizia nini?
Wewe hakuna mpira wa kuangalizia, mpira unaonekana uwanjani pale. Unaangalizia uangalizie wapi? Na ili iweje?
Wenzenu wameenda kuangalizia.
Mpira ni mchezo wa hesabu.
Yeah.
Watu tayari ushaangalia hesabu zao, wameangalia move zao. Wachezaji wote leo unajua mazoezini nani Pacome hayupo, ameambiwa wewe pumzika kwa kazi ya kesho. Hajaingia katika kunyosha misuli. Kwa hiyo manake tuna uhakika. Halafu moja na uhakika mwingine, ingizo jipya.
Hachezi lakini yule.
Huyo mtu uwepo wake anaitwa Kambole, ndugu yangu hapo mazoezini. Wewe huwezi amini.
Hachezi lakini kesho.
Yaani nikwambia moto wa gesi nitakuwa nimekata. Ule ni moto wa stova.
Ah?
Stova unaijua?
Alikuwa anakaa nje mbele ya Mpanzu lakini.
Nasema hivi, Mpanzu mwenda wazimu tu katika watu, kafanya nini?
Lakini kwenye timu yao yeye alikuwa anashughulishwa na Mpanzu.
Hapa anafanya nini? Mchezaji hawezi kuvuma kwenye gazeti bwana. Kama mchezaji anavuma kwenye gazeti na waandishi wa habari, mchezaji anaonekana pale kwa Mkapa. Pale kwa Mkapa dakika 90 ndio zaamua yeye ni nani. Sasa mimi ukiniambia sijui Mpanzu, ukiniambia sijui Mpanza, sijui mimi sielewi mchezaji kama unavyoona leo. Unapoangalia midfield bora, maana yake unampata Halidi Haucho Dokta. Anaitwa Dokta. Unapoangalia wachezaji bora unaambiwa Maxi Nzengeli. Kazi yake inafahamika. Wewe huwezi kuniaminisha mchezaji ambaye mimi namuona anarukaruka tu kama yuko kwenye matope.
Ah, ina maana huoni uwezo wa Mpanzu?
Wanarukaruka kama kwenye matope, wamefanya jambo gani? Kwa sababu Mpanzu ni mchezaji wa kawaida tu kama wengine. Yaani bora ya Chasambi kuliko huyo Mpanzu. Sababu Chasambi anaweza kukupa kitu kuliko Mpanzu. Kwa hiyo mimi kama mimi huwezi kuniaminisha kwa jina la mtu eti Mpanzu. Alikuwa bora wakati huo. Tunaendana na falsafa ya sasa.
Hasa kesho sasa.
Ndio.
Ile pale pa majira ya saa 10. Muda kama huu mpira ushaisha kitambo sana.
Mungu akijalia. Mimi pointi 3 nachukua na goli namfunga.
Ngapi?
Mimi namfunga goli zaidi ya 2 kesho na beti kabisa. Yaani kama unaweza kubeti nafunga zaidi ya goli 2 kesho kwa Mkapa, uwanja wangu, kila kitu changu na uwezo ninao. Goli zaidi ya 2 namfunga kesho.
Mbili zaidi ya goli 2 ulimfunga TP Englebert Mazembe kwa sababu ni mbovu na ni kibonde wa kundi.
Uongo, Mazembe sio mbovu. Ila akakutana na mfumo tu.
Lakini ni kibonde wa kundi.
Sawa.
Amegawa uloda kote kote.
Amekutana na mfumo, amekutana na watu, watu wamemwangalia, wameona huyu ana shughuli, wamempitia kwenye njia, ndio matokeo. Hivyo unaona kuniambia mimi mbovu kwa sababu nilifungwa.
Naenda kukutana na kina Kipre Junior.
Tutaonana nao kesho.
Hauoni kama kesho atawanyanyasa sana?
Haina shida, haina shida. Haina shida, hana uwezo wa kutunyanyasa sababu kweli uwanja ameuzoea na uwanja anaujua. Lakini mimi wale nasema kesho, kesho, ndugu mtangazaji, wewe ukimaliza mpira turudi tena hapa wakali wa Mzinga nikwambie. Kitakachowakuta huwezi amini. Kwanza amekuja kimafungu. Yaani hawana advantage yoyote ya mimi kunifunga.
Kama wanatoka sokoni?
Kama wanatoka sokoni bwana, wameokotana kama watu walima matunda.
Au ni woga?
Mimi sijui, lakini kesho dakika 90 zitaongea.
Au mtani kaambia njoni kimafungu.
Nasema hivi, na hao watani mimi nawaambia kesho wajipange waje kuangalia burudani. Sababu wao washafungiwa burudani mechi 2. Hawana burudani yoyote zaidi ya kukaa kwenye banda umiza. Waje uwanjani lakini marufuku kuvunja viti. Wasije wakavaa jezi za Yanga wakajifanya wao Yanga wakavunja viti. Marufuku. Waje kuangalia burudani. Waje kuangalia burudani ya mpira, waone mpira unavyochezwa. Mpira ndio maana michezo imegawanyika, kuna mpira, kuna ngumi, kuna judo.
Kwa hiyo wao unawashauri nini? Wafungue klabu ya ngumi?
Wao wanatakiwa wacheze mpira. Hawana sababu ya kupigana, ndio maana michezo imegawanyika. Kuna boxing, kuna judo, kuna kickboxer. Wao ndio wafanye, lakini sisi tunataka tucheze mpira. Waje waone samba pale la Kijerumani kesho itavukua tembea pale. Samba la Kijerumani utaliona pale. Kampa kampa tena, gusa achia, twende kwao, ndio shughuli yetu. Na nilikwambia tunagusa, tunaachia, tunakwenda kwa Mazembe. Tumekwenda kwa hali dakika 7, wewe mwenyewe ulishuhudia.
Bonge moja la shuti.
Sijui sasa nikwambia mita 200. Nikisema 70 uongo, mita 200.
Hapa na Kisemvule.
Hapa na Kiburugwa. Shughuli tukamaliza.
Narudisha pale, narudisha pale.
Tutegemee sasa.
Na kama lingerudi ile angerudi na ingetoa roho ya mtu ile.
Sasa tutegemee sasa kesho kushuhudia mashuti ya mbali kama yale.
Kesho sisi tunacheza samba kwa sababu kwa mpira tayari sisi tushamaliza. Yaani mpaka muda huu kwa performance ya mpira tayari sisi tumeshamaliza. Cha msingi tu wapenzi na washabiki, twendeni uwanjani tukaishangilie timu yetu iweze kupata matokeo bora. Sio bora matokeo.
Bwana, wananchi mnaambiwa mjitokeze kwa wingi kesho uwanjani na mwananchi mwenzenu.
Twendeni sisi wakali wa Mzinga kama kawaida. Vibe letu la kawaida, na tutakwenda uwanjani mapema sana. Saa 7 sisi tuko viwanja vya Mkapa tukisubiri timu yetu ije kufanya jambo. Kwa sababu sisi ni watu ambao kupenda burudani.
Mnatoa kosta ngapi hapa?
Hapa tutatoa kosta 3 kesho. Natoa kosta 3 kesho, wanachama wangu wako vizuri.
Zaidi ya watu 90.
Yaani mimi sitaki hesabu na zaidi ya watu 90, alafu kosta moja inaweza kuingia tu mpaka watu 40. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mheshimiwa mtangazaji, ndugu yangu Mula, usikose, na ukikosa jimalize kesho.
Bwana, mimi ni Mula hapa, mimi siwezi kukosa kwa sababu nazijua show za Benjamin Mkapa. Shukrani sana.
Asante sana.